Fupi kwa salamu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafuatilia tukio hili, na nilipokuwa nakuja nikapewa ujumbe.
Natoka, natoka. Sawa.
Kwanza, pongezi kwako Alikiba, Rais wa Crown Media. Pongezi nyingi kwa uwekezaji kwenye masuala ya habari, kwenye chombo cha habari.
Naondoka.
La pili,
Nataka mpige Msigwa peke yake.
kukuhakikishia kwamba serikali itafanya kazi na wewe pamoja.
Niondoke.
Makofi jamani.
Tangu chombo kilipozinduliwa, katika safari yenu yote tutakuwa pamoja. La tatu, Mheshimiwa Rais amenitaka nikwambie, vyombo vya habari ndivyo vina shape tabia, utamaduni na mwenendo wa jamii. Crown Media ifanye jukumu la kushape jamii bora ya Tanzania. Kuna mtikisiko duniani wa kuharibika sana kwa maadili na vitendo vinavyotweza utu wa mtu. Udhalilishaji kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii umetamalaki. Crown Media isiwe sehemu ya vitendo hivyo. Tena mnamjua mwenyewe anaposema, anakwambia mwambie mwanangu Ali, chombo chake kisimamie maadili.
Natoka, natoka. Ah, sawa.
Sasa mimi sitegemei kama unaweza ukaenda tofauti na maelekezo ya mama, haiwezekani.
Tosha hapa fresh.
Baada ya kusema hayo, nawapongeza sana wote mliokuja kuunga mkono, na waombeni wa Tanzania wote tuunge mkono Crown Media. Huyu ni mtoto wetu. Kauli mbiu imeifanya Crown Media iwe ya kwetu, hapa ni nyumbani. Sasa wajibu wa Alikiba umetimia, umebakia wajibu wetu sisi wa Tanzania kuja nyumbani Crown. Inaanzia kwako na kupongeza sana, na kupongeza kwa sababu pamoja na kazi yako ya sanaa umeamua ufanye jambo ambalo halina manufaa yako peke yako, lakini lina manufaa ya watu wengine pia. Nilikudokeza muda ule nikakwambia, mimi na Salim wakati tunaanza kazi hii, uwekezaji mkubwa kwenye vyombo vya habari ulikuwa unafanywa na wafanyabiashara. Sasa unajua, niwaambie kitu, mfanyabiashara anaangalia kitu kimoja tu, faida, si ndio hivyo? Inalipa anakwenda, hailipi anaondoa. Sisi waandishi wa habari tulikuwa na deni, tunatakiwa tuanzishe vyombo vya habari kwa sababu pamoja na kutengeneza faida pia tunalinda taaluma yetu na kazi yetu. Wenzetu na sisi ambao pia wanatakiwa wafanye hivyo hivyo ni wasanii. Sasa nafurahi kwamba wasanii mnakuja mnaanzisha vyombo vya habari, nyie hamwezi kuviua kwa sababu hiki ukikiua na wewe mwenyewe umejimaliza. Kwa hiyo huwezi kukubali ukiue chombo cha habari kwa sababu unataka kiendeleze kazi yako. Lakini kizuri zaidi, wasanii wetu wanapenda kufanya kitu tunaita kwa Kikinga ku give back, kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo naamini Crown Media itawasaidia wasanii wengi, vijana wanajitafuta. Ali ulijitafuta toka enzi za Cinderella, sasa hivi umefika kwenye utu. Mambo mazuri makubwa sana ya kimataifa yamevuka mipaka dunia nzima. Manake msanii naye hapa, msijisaulishe jamani. Mnaukumbuka ule wimbo wa kimataifa ule? Mnataka niwakumbushe au wakumbushe hali kwa kionjo kidogo? Si mnajua aliimba na nani?
Nyama.
Madogo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze sana Ali, lakini kingine kikubwa nimeyafanya tu RK.
Unamaanisha Rakeli. Ningefikiri unataka kuwagusia watani wetu, maana umekuja kutamba sana leo hapa. Nimeingia hapa nimekuta watu wa Yanga wamejaa hapa kibao. Alafu wamekuja na picha eti ya Clark, ya Chota, wamenikia hivi yani.
Ya chama. Wakataka kubandikia.
Wakafika watanisajili tena.
Huyo atakuwa Ali huyo.
Nikasema hapana bwana, mimi ni mnyama jamani.
Ali kama yupo?
Ali hayupo.
Ajaja. Aache tabia hiyo. Kakutishia na picha ya chama.
Kaitishia na picha ya chama.
Asante sana. Lakini kingine kimenifurahisha ndugu zangu, nimefanya tour huko ndani. Ali, mimi nakushukuru kwa niaba ya waandishi wa habari. Excellent. Na nataka niseme na waandishi wa habari vijana wangu mtakaokuja kufanya hii kazi. Kikeke yeye anajua ameshapanda matawi mengi tu, naye anajua sasa hivi ana donate pia anafundisha wengine. Lakini sisi wenzenu wakati tunaanza uandishi wa habari hali haikuwa hivi.
Mimi studio yangu ya kwanza naenda kutangaza microphone, nilikuwa natangaza nikimaliza naichomoa natia mfukoni naondoka nayo, kwa sababu kila mmoja anakwenda na mic yake. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi unapata kazi, unakwenda sehemu, kuna kila kitu, kuna kiyoyozi, nimeona mpaka restaurant, mpaka chai unakunywa studio. Mambo makubwa, hongera sana. Umetuheshimisha kweli, hapa ni nyumbani na yajayo yanaheshimisha. Yani sasa hata kijana atakayekuja kufanya kazi hapa akisema anakwenda kazini atakuwa watu wameshaona ile picha, wanaona kweli anakwenda kwenye kazi ya maana. Najua leo sio siku ya mahotuba sana, lakini na mambo mawili nataka kusema. Cha kwanza nakuomba hii ngoma iko hapa iwe inaenda hivi, isiende.
Kabisa.
Nakuomba sana Ali,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda hivyo hivyo.
Crown Media isife, iende
Juu mawinguni.
juu mawinguni, iende juu mawinguni, ipanue wigo.
Kabisa.
92.1 Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam na Zanzibar.
Yes. Zanzibar na pwani yote wanasikia.
Tanzania ina mikoa 26. Tafadhali sana, hamkupendi sana kule kusini, naomba uende Njombe, Iringa, Songea, Ruvuma.
Kwetu
Kule kwangu mimi nikienda kule nisiposikia Crown, ala,
hata mimi kwetu. Kwetu.
makofi kwa Ali wakunyumba huyu.
Yote anafanyaga
Sawa, basi tuendelee, tusambae sehemu zote, tuwape fursa wengi, tuwape furaha wengi. Na kwa sababu la pili sasa, hapa ni nyumbani, pawe nyumbani kwa kila mtu, kila mmoja ajisikie hapa ni nyumbani. Nashukuru sasa hivi katika siku za karibuni haya mambo yamepungua, lakini kuna muda fulani wakati pale kulianza kuwekeana mipaka kwamba kikiwa chombo fulani basi kazi fulani haifanyiki pale, hiki hakifanyiki pale, huyu haendi pale. Naomba hilo msifanye.
kabisa hiyo hapa.
Hapa ni nyumbani, pawe ni nyumbani pa kila mtu, na hiyo ndio maana ya chombo cha habari. Na mimi Ali ninapokufahamu, hubagui, huchagui, atakayekuzika humjui, au sio? Kwa hiyo naombeni wote tutakaokuwa Crown Media tulinde hii heshima, tuende juu. Na mimi ahadi yetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutafanya kazi bega kwa bega na Crown Media.
Kofi jamani kidogo na
Tuko tayari wakati wote. Ukiona kitu chochote Ali unataka tufanye sisi wizara, tuambie saa 1, saa 2 tutafanya. Na hapa umemwona Neema Msita. Neema Msita ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Unajua watu wengi hawajui, huyu dada njoo Neema. Huyu dada yuko nyuma, yani kama ni watu wanaotengeneza content zile video wanasema yuko behind the scenes, ndio? Ehe. Lakini michezo yote kina Ally Kamwe wanatamba, kina Ahmed Ally wanatambwe. Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko pale. Wanatamba. Mpishi huyu dada. Mwamba huyu hapa. Baraza la Michezo la Taifa ndio mkono, ndio taasisi ya serikali inayosimamia michezo yote. Kina mama wanaweza hawawezi?
Da Vinci.
unaweza.
Sasa hivi ligi
Da Vinci.
Jamani sauti kidogo hapo katika kina mama.
Rudi kidogo hivi moja mkono hapo.
Kina mama wanaweza hawawezi?
Hapo fresh, hapo.
sasa mkisikia ligi ya Tanzania kwa upande wa soka, nadhani iko namba ngapi Ibwe? Namba 5, namba 5, namba 7, 5. Kwa upande wa serikali tunaosimamia ligi hii ni huyu hapa Neema. Ukisema jambo kidogo utakumheshimisha wanawake, umemheshimisha Mheshimiwa Rais. Na mimi kabla sijasema salamu za Mheshimiwa Rais, nataka wakusikie angalau kwa nusu dakika.
Nashukuru sana Katibu Mkuu, kiongozi wangu, wadau wote wa mlioko hapa, niwapongeze sana Crown Media. Hili ni jambo kubwa. Mimi niliposikia kwamba kuna Crown inakuja, kwanza the name itself is very unique and beautiful.
Thank you so much.
Alafu pia nikapata raha zaidi kwa sababu unajua michezo na media ni twins. So tunapokuwa na vyombo vingi zaidi vya habari, the more tunaipa publicity zaidi michezo yetu, kwa sababu watakuwa wananyang'anyana content kwetu. Na tunapokuwa tunapata airtime kubwa, Katibu Mkuu, unajua tuna scarcity ya sponsorship.
Nani Shata?
Tukiwa tunapata ile airtime, tukapata publicity, sponsors watatukimbilia na michezo itaendelea kupiga hatua.
Naondoka, napiga close up, naondoka, toke do. Niondoke.
Kwa hiyo kwetu sisi uwepo wa vyombo vingi vya habari ni credit zaidi na inatusaidia sana.
Ah, ya uongo shoti basi. Hapo sawa.
Niwapongeze Crown na tutawaunga mkono anytime, wakati wowote.
Na niseme tu nimeshafanya nao mahojiano, nadhani kipindi kitaruka ndani ya siku mbili hizi. Asanteni sana, tuko pamoja.
Safi, safi kabisa.
Nakushukuru kiongozi.
Asante sana, nashukuru sana. Na mimi nimalizie.
Bongo Trendy TV.